Edwin Sifuna. We were with him all the way in Nairobi and even now.
Asante sana. Kwa Bishop wa kanisa la Kianglikana na familia ya Mama Roselyn kiongozwa na Mzee Jori, my party leader, the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Mimi ndio Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache ndani ya bunge la Senate. Nimefika hapa kama nyinyi wote nitoe pole zangu kwa familia ya mwenda zake Roselyn, kwa sababu huyu mama ambaye amelala hapa leo alikuwa ni mtetezi wa kwanza wa haki za wanyonge na haki za kibinadamu. Mheshimiwa Raila Odinga, mimi wakati tumekuwa katika likizo pale Disemba, the Kenya National Commission on Human Rights ilitoa statement moja kali sana. Wengi ambao tunaamini katika uhuru na haki tulishabikia hiyo statement. Hatukujua kwamba Roselyn alikuwa anatoa hiyo statement akiwa mgonjwa, akiwa hospitali. Mimi nataka ujiulize wewe leo, wewe hauna kansa, wewe si mgonjwa, hauko hospitali, mikono yako yote mbili uko nayo, Mwenyezi Mungu amekubariki na siku, lakini hauwezi kuzungumza wakati ambapo unaona haki za binadamu na haki za Wakenya zikikandamizwa. Si unafaa usikie aibu kama mtu ako mgonjwa hospitali, lakini yeye ndiye anakutetea, wewe mwenyewe huwezi kujitetea, itakuwaje? Nataka kwa niaba ya makao makuu ya chama cha ODM, kwa niaba ya wananchi wote wa Nairobi na kwa niaba yangu mwenyewe na familia yangu, niseme pole sana kwa kumpoteza huyu shujaa ambaye alikuwa anasimamia mambo ya haki. Mheshimiwa Raila Odinga, kitu ambacho wengi hawajui ni kwamba baada ya hiyo statement kutolewa na Kenya National Commission of Human Rights, walinyang'anywa pesa. Walinyang'anywa pesa. Vice Chair yuko hapa, they lost over 100 million shillings from their budget because of standing up and saying they condemn abductions. Sasa ile kitu ambayo imebaki ni sisi wengine ambao tutasimama hapa katika hafla hii ya kumsindikisha Roselyn, lazima tuwe wa kweli. Na Bishop, leo umenisaidia sana kwa sababu mimi nitajificha nyuma yako. Mtu akijaribu kunirushia ngumi apige Bishop, shauri yake, utaenda shetani. Bishop has challenged us as leaders to do what? To stand up and speak truth to power when something is wrong. We all have a responsibility to say that it is wrong. Mheshimiwa Raila Odinga, wewe saa hii ulisema unaenda kutafuta kiti ya AU. And as your Secretary General, there are instructions you left to me. I don't know if ODM has more than one Secretary General. I am the only one. You told me that we must retain the identity of the political party called ODM as a beacon of hope for Kenyans, chama ambacho kitasimama na haki kila siku, mvua ije ama jua ije. Hiyo ndio instructions uliniwachia. Baba, nataka niseme kama katibu wako, ukienda AU upate ukose, mimi nitakurudishia chama chako jinsi ambavyo uliniwachia. Jinsi ambavyo uliniwachia. Baba, kuna watu wananiambia ati tukiona mtu kama huyu rafiki yangu Kiborek na wenzake wanasimama wanasema 2027 kura ya Ruto isipotosha watajaza. Ati ninyamaze tu nitakuharibia kura ya AU. Wanasema baba, saa hii tukiona unafiki ambao uko kwa serikali, wanasema wachukue hata watoto ya watu wanawashika, hawawaleti kotini, wanapotelea huko, abductions zinazidi, ati SG wako anyamaze kwa sababu nitakuharibia kura ya AU. Baba, watoto wamefungua shule saini wiki mbili, serikali kuu haijatuma pesa ya capitation, wananiambia Sifuna nyamaza, unaharibia baba kura ya AU. Bishop, wacha kama Mungu atanipiga radi nikufe, anipige tu, lakini vile umeniambia leo nitasimama kwa ukweli. Kama mambo ni mbaya katika taifa letu, lazima tutasema mambo ni mabaya. Baba, mambo hayako mazuri hapa Kenya na lazima tutaendelea kuzungumza. Ndugu yangu Kiborek, wewe unasema tupee William Ruto nafasi afanye kazi yake. Akikampeni yeye mwenyewe ndiye alituambia akiweka Biblia chini. Akiweka Biblia chini inamaanisha nini? Kwani unachukua miaka 10 kuweka Biblia chini?
Sisi tulisema, ni yeye mwenyewe alisema ako na mpango, anajua kazi, akiweka Biblia chini atatatua hii maneno. Kwa hivyo tukimkosoa, tunamkosoa kwa maneno yake mwenyewe. Kwa hayo mengi, mimi naomba huyu Roseline, I pray that Roseline will continue to be proud of the people she has left behind, including members of my party ODM. Vile Bishop umesema, sisi we must stop being sycophants. We must stop being sycophants. If something is wrong, it is wrong. Na mimi sitajiunga na hawa ndugu zetu wengine wa ODM, wameingiza mrija ndani ya serikali ya Ruto, wanavuta maziwa peke yao, alafu wanasema katibu mkuu anyamaze. Nazungumza kwa niaba ya hawa ambao maziwa haikuji kwa hiyo mrija. Asante sana, Mungu awabariki.
Hello. Hello. Mit koso ok mit? Iwacho ni winyo ka winyo ni gang'o? Ber koso ok ber? Tek mana ni amani nitiere. Mae kaka wakowo Nyasembo nyaka Nyikela. Allow me now to invite our very own Waziri for Energy, the Honorable Opiyo Wandayi, who also has a message from the President of the Republic of Kenya.
Then kanisa, Baba, Prime Minister Raila Amolo Odinga, all protocol observed. Baba, kapok adhi mbele, ing'e ni tija masani an go en mar keyo mach. Ake koso kia ake? Ake? Ake nyaka Uyoma kaendi, nyaka Asembo. Adwa keyo sawa sawa. To mar ariyo, a lot has been said. A lot has been said, and I want to echo what has been said. Ni today we are sending off a distinguished Kenyan. So what is important as we send off this wonderful lady here today, we must take this opportunity to reflect as a people where we have come from, where we are, and where we are headed. The government of President William Ruto that I serve in currently has embarked on an elaborate program to develop every part of this country without any form of discrimination. And in that plan, Uyoma, Asembo, Siaya shall not be left behind. I must confirm that to you. Today, I have got a singular duty.